Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.
Lakini mliweza kuaminiwa kwa vyeo hivyo na Mungu amesaidia mkaperform vizuri kwa uwezo mliokuwa nao na mpaka mmeweza kupata promotion. Nawapongeza sana, naomba mwende mkaze kamba zaidi katika maeneo yenu ya kazi na mengine ambayo mtakuwa mmepangiwa, pengine wengine watapangiwa nafasi zingine kutoka hapo alipo. Hongereni sana. Lakini pia zoezi ambalo limefanyika kwenu leo, tumewaiteni mje makao makuu ili mvishwe nanyi mwende mkawavishe walioko chini yenu. Ninaamini hakuna mkoa ambao kupata mtu aliyepandishwa cheo. Tulikuwa na promotion karibu 1300 kwa nchi nzima, lakini kwa level hii ambayo leo tumetekeleza zoezi hili ni watu kama tuliosikia 543. Kwa hiyo naamini kwa uwiano wa kila mkoa kuna watu wamepata vyeo hivyo. Kwa hiyo nyie mwende mkawavishe sasa kwa nafasi zenu, kwa nafasi yako kama afisa uhamiaji mkoa, ukawavishe wale walioko chini yako. Lakini pia muhakikishe msimamie utendaji. Waambieni vyeo hivi wanavishwa, lakini wasidhani kwamba haviwezi kuvuliwa. Unavishwa kwa sababu umestahili kupata cheo hicho, lakini endapo utaharibu kwa mujibu wa taratibu zetu, kanuni zinazoendesha idara ya uhamiaji, unaweza kuvuliwa cheo hicho. Sasa tusiombee mabaya, tunaamini kwamba wamefanya kazi nzuri, hatimaye wakaweza kuonekana. Sasa mwasimamie vyema, mtakapokuwa mnawavisha vyeo, wafikishieni ujumbe huo, wahakikishe kwamba kila ambacho kimempelekea kupandishwa basi aweze kuongeza zaidi, na nyie mkiwa ni wasimamizi mkimwakilisha Afande Kamishna General. Kwa maafisa wengine mliopandishwa vyeo chini ya vyeo hivyo, kwa maana ya warakibu, mliopata urakibu mwandamizi mpaka mkaguzi, pia Kamishna General nawapongeza sana kwa nafasi iliyofanya mpaka wakaonekana na kuweza kupandishwa cheo. Nafasi tushukuru kwa kwetu wahamiaji, hakuna nafasi ambayo mtu alikuwa anastahili na akaweza kukosa cheo. Tulihakikisha kwamba alikuwa anastahili kupata cheo amepata cheo hicho, na tumesimamia tukapigania haki, hata ambapo kulikuwa na mapungufu machache tuliweza kuyatatua. Sasa tusitegemee kwamba mara zote itakuwa hivyo. Kuna siku nafasi tutaziacha wazi kwa makusudi, tunaweza kuwa tumependekeza, lakini ikafika wakati wa kupandisha mtu akawa amevunja baadhi ya taratibu ambazo zilikuwa zinampelekea apandishwe cheo, tutazuia cheo hicho. Kwa hiyo naomba salamu ziwafikie wale ambao hawakupanda pia, au nyie mlopanda mkadhani kwamba cheo kijacho lazima tena mwende wote, na mtu anakuja kwa kuandika ama kulalamika kwamba mwenzangu fulani tulipanda naye amepanda ameniacha. Hiyo sitegemee. Kila mtu atapanda kwa sifa zake, na kama mtakwenda vizuri na sisi tulioko juu tutajitahidi kuomba nafasi kwa kadri ya watu mliopo kwa idadi yenu, lakini endapo itaonekana kwamba kuna wasiostahili, basi tutawaengua na kuweza kuombea wale wanaostahili tu. Sasa tuangalie, umeaminiwa na kupandishwa cheo, unatakiwa uitangaze idara kwa mazuri, isiye kaonekana wewe ni ofisa mkubwa una cheo cha mrakibu, mrakibu mwandamizi, lakini kumbe kichwani hujabadilika, ukadhani bado ni ofisa yule uliyekuwa mkaguzi, uliyekuwa mrakibu msaidizi, uliyekuwa mrakibu ama ulikuwa mrakibu mwandamizi, na sasa umebadilika ukaendelea kubehave pengine kwa cheo kile. Badilika, ondoka pale ulipokuwa, pia seti kichwa chako, mind yako ijiseti, iende kwenye eneo la cheo chako. Na hasa wale walioko vyeo vya chini vya ukaguzi, tulikuwa tukifuatilia karibu wakaguzi wengi wasaidizi walikuwa wanajiona ni kama wako chini, kwa sababu wengi wameajiriwa baada ya kutoka masomoni wakaenda wakaingia na kaanza kazi na cheo hicho. Sasa jione kwa umebadilika, wewe sio yule tena. Simamia walioko chini yako kwa mujibu wa taratibu za jeshi na kuhakikisha kwamba inapotokea kumkemea mtu umkemee, usisubiri kwamba mpaka inapokuhusu moja kwa moja wewe umetendewa ndivyo sivyo ndio nataka uzungumze. Hakikisha kwamba simamia walioko chini yako, hata kama anasomewa na mwingine, mradi cheo chake kiko chini, atakapofanya kitu ambacho sicho, basi mkemee ama mripoti katika mamlaka zingine ili hatua ziweze kuchukuliwa. Kwa hiyo tunachozungumza ni swala la kujiamini zaidi na ni swala ambalo unapaswa usimamie nafasi yako kwa kujitambua.
Tunamshukuru Mheshimiwa Rais kupitia ofisi ya utumishi huu kuweza kutupa nafasi hizi ambazo kimsingi watu walikuwa wameshalia, watu wamekaa na vyeo zaidi ya miaka 6. Nikiangalia mario wangu wamekuwa warakibu waandamizi zaidi ya miaka 5. Sasa ikafikia hatua wakaona kwamba labda hicho kimeganda hakiwezi kutoka, lakini ilikuwa ni taratibu kwamba bajeti ilikuwa hairuhusu, lakini hatimaye imeonekana, na ndio maana unakuta kuna wale wanaokwenda kwenye mrakibu wa uhamiaji, kuna depo karibu 3 zote zimeweza kwenda pamoja. Niwaombe tu kwamba msiangalie wale ambao mlikaa muda mrefu zaidi ukaona kwamba huyu akakaa muda mfupi, lakini ndio wakati ulikuwa umefika na kila jambo linakwenda kwa wakati wake. Fanyeni kazi, ikifika wakati wa kutoka na wewe utatoka. Kwa hiyo cha msingi tuweze kuwahimiza kufanya kazi kwa nidhamu, kufuata sheria, simamieni walioko chini yenu, taratibu za kazi ziweze kuheshimiwa. Zaidi ya hapo sitokuwa na mengi ya kuzungumza, ni kuweza kuwahimiza kurudi katika maeneo ya kazi na kuweza kuchapa kazi kwa mazingira na cheo ulichonacho sasa. Sasa kwa vile nimeandamana pia na makamishna wenzangu, kamishna mmoja anionyesha mkono kwamba hapana. Kamishna Mairani, una lolote la kuzungumza? Naomba utoe salamu kidogo kwa waliopandishwa vyeo. Karibu.
Kamishna wa Utawala na Fedha, maafande wengine mlioko meza kuu, wenzangu ambao tuko hapa leo. Kwanza kabisa, kwa niaba ya wenzangu napenda kuchukua nafasi hii kumshukuru Kamishna Jenerali wa Uhamiaji kwa tunu aliyotupatia ya kuweza kutupandisha vyeo. Naomba kila mmoja wetu kutoka pale tulipokuwa kwenda daraja tulilokwenda, basi tunamshukuru sana Afande Kamishna General pamoja na uongozi wote kwa kuona kwamba tunafaa na wakatutunukia nafasi hizo ambazo ni adimu sana. Lakini pia Afande Kamishna wa Utawala na Fedha, cheo ni pamoja na ni dhamana, na nikiwaangalia wenzangu wote kuanzia wale ambao tumekuwa wa makamishna wasaidizi hadi wale wakaguzi wa uhamiaji, wote ni viongozi, na nikiwaangalia sura zao afande zinanielekeza kwamba wote wanafahamu kwamba tumepewa dhamana, na naomba tu kwa niaba yao niahidi mbele yako Afande Kamishna wa Utawala na Fedha pamoja na Afande CJ kwamba tutakwenda kuitunza dhamana hiyo, na sio kwa maneno tu afande. Tunaomba mkiwa kama viongozi wetu muendelee kutuwezesha na muendelee kutusimamia na kutuongoza vyema katika kutekeleza yale majukumu tuliyopewa, ili tukaweze kwenda kuvitendea haki vyeo hivi ambavyo tumepewa. Kwa hiyo nawasihi na wenzangu wote tuliopewa vyeo, basi kila mmoja katika nafasi yake akabadilike kama alivyosema Afande Kamishna General kwamba tusitoke kama tulivyoingia hapa. Tuliingia hapa na sura nyingine, tumetoka na sura mpya. Kwa hiyo hizo sura mpya afande zitakwenda kuonekana na zinaenda kuonekana kwenye field. Kwa hiyo naomba mtupe nafasi, tutafanya hayo itakavyowezekana. Na naomba tu niahidi afande, hakuna hata mmoja wetu katika wote ambao tumepata vyeo 600 plus ambaye atashushwa cheo. Sana sana utakuwa unavalisha cheo kila baada ya muda afande, kulingana na hali itakavyokuwa inaruhusu kutokana na utendaji mzuri. Afande, kwa sababu nimepewa tu kusema neno la shukrani, inatosha kusema kwamba tunashukuru sana na tuko tayari, tunarudi kwenye shughuli zetu tukatekeleze yale majukumu mliotupatia. Asante sana afande kwa kutupatia nafasi hii ya kusema neno la shukrani.
Awi. Ndugu zangu maofisa, kuna jambo moja kwamba uhamiaji basi langu ni hilo. Asante sana.
Panda kwa ngazi ya cheo hicho wajiandae kwa ajili ya kuweza kuvishana vyeo wenyewe kwa wenyewe mahali walipokaa. Afisa anayefuata ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Eliza Luvanda. Asante. Afisa wa mwisho kwa uwakilishi katika cheo hicho ni mrakibu mwandamizi wa uhamiaji Kigongo Shile. Asante. Kwa nafasi ya makamishna wasaidizi, huyo alikuwa ni mwakilishi wa mwisho. Kwa ruhusa yako, naomba nitoe fursa hii.
Sasa hizo bangi, ukisikia mtu anavuta bangi ndio hizo. Sasa hii kule imeambiwa tofauti na hii hapa. Sikia bangi ndio hiyo. Sasa hujapitia hata jeshi. Unajua alikuja dunia gani basi? Sasa ikitokea vurugu
Afande, kundi linalofuata ni la maafisa uhamiaji walioteuliwa, waliopandishwa vyeo kuwa warakibu wa uhamiaji. Kundi hili afande lina maafisa 164.
Wakilishwa na ofisa mmoja ambaye ni Fani Kapinga. Afande, kundi linalofuata. Afande, mpaka hapo.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe na kubonyeza button ya notification.